Kiachana hayo, bawabu wa kike Bathrid Awuor anayefanya kazi katika kampuni moja ya kibinafsi ya ulinzi anauguza majeraha ya kichwa kukiwa na madai kwamba alishambuliwa na kufungiwa na msimamizi wake kufuatia mzozo kazini. Awuor anadai kuwa msimamizi wake alimpiga kichwani kwa rungu licha ya yeye kuomba msamaha. Katibu mkuu wa kitaifa wa chama cha wafanyikazi wa sekta ya usalama wa kibinafsi Daktari Isaac Andabwa amelaani shambulizi hilo la kikatili akilitaja kama unyanyasaji. Andabwa amesema chama hicho kitashinikiza kupatikana kwa haki kwa Awuor, akikariri haja ya utekelezaji wa mageuzi katika sekta hiyo ambayo alisema yatasaidia kuzuia matukio kama hayo katika siku za usoni.
Ambia madamu, usininyime kazi ama unipee pesa zangu niende, kama mmenifuta kazi, kama hamunitaki. Juu alikuwa ananitusi akiniambia hakuna mahali penye tunaweza tukakupeleka. Sasa nilikuwa nataka tu haki yangu, hata kama angeniambia ukujie mshahara tarehe fulani ningekujia, kuliko kunipiga, ananipiga, ananipiga, ananipiga na hiyo rungu, akinipiga kwa kichwa huko ananipiga, akinipoint na mawe kwa kichwa na kwa alikuwa ananitusi mimi nakaa sura mbaya, hawezi akanipeleka mahali.
Jana nilisikia hii information kupitia kwa youth wangu kwa nyumba kumi, alinipigia simu akiniambia msichana amepigwa sana, amedhulumiwa na Makini Security, lakini akapiga emergency police wakakuja. Kwanza nashukuru sana Madam Sara Riruta Police Station kushughulikia msichana wetu kumtoa, sababu alikuwa amekaziwa, hangetoka.
Nataka nichukue nafasi kushutumu ile incident ambayo imetokea kwa huyu Bawabu na supervisor wa Makini Security. Tumekuwa mstari wa mbele kupigia debe mambo ya reform agenda katika private security. Nataka ni apili kwa regulator Philip Liki, the CEO, ya kwamba reform agenda katika private security is overdue. Mambo kama haya inaweza kama hiyo regulations inaweza kuwa inafanya kazi. Kuanzia leo tunapeleka huyu madam cadet kwa hospitali afanyiwe decolonization, tujue kwamba hii mapiko yote mangumi ambayo amepigwa mpaka kichwa inakaa kama inataka kuruka, huyu mwanamke ambaye ni supervisor na pia na deploy advocate wawili kuhakikisha kwamba hii mambo haki yake imefanya nini, imepatikana.
Imetendeka.